Mheshimiwa Rais Samia akiwa anawasalimia, lakini pia ameniagiza niwaambie kwamba yeye ndio aliyekubali kufanyika kwa michezo hii mwaka huu 2022, akitambua mchango wa michezo kwenye shule zetu katika kuandaa vijana wetu kuwa na afya bora kiakili na mwili vile vile. Aidha, Mheshimiwa Rais ameahidi kuwa serikali anayoiongoza itaendelea kuimarisha na kuongeza ubora miundombinu kwenye shule zetu pamoja na mazingira ya kufundishia na kujifunzia katika shule za msingi na sekondari. Pamoja na salamu hizi za Mheshimiwa Rais, pia nimekuja na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wetu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi wetu hawa wanayo matarajio makubwa kwamba somo la elimu kwa michezo likifundishwa kwa vitendo litakuwa chimbuko la wanamichezo wazuri ambao wataifanya Tanzania kung'ara katika medani za kimataifa. Ndugu wanamichezo, matarajio haya ya viongozi wetu yanatokana na ukweli kuwa wanamichezo wanaweza kuimarika na kuwa bora kwa katika kupata fursa ya kushiriki mashindano mbalimbali ikiwemo mashindano haya ya michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA. Na kwa mantiki hiyo, serikali zetu mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar, zitaendelea kuhakikisha kwamba tunaimarisha michezo nchini kwenye ngazi zetu za shule za msingi na sekondari. Lakini pia haitaishia sekondari peke yake, itaenda kwenye vyuo vya elimu ya kati na elimu ya juu.
Sekta ya michezo ni sekta ambayo inakuza vipaji, lakini pia ajira kwa vijana wetu. Mmetuelekeza masuala mbalimbali, lakini pia sisi tunajivunia ushirikiano ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu umekuwa ukitupa wewe mwenyewe, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mmetuelekeza jambo la kwanza kwa muktadha wa leo kuhakikisha kwamba tunatambua shule 56 kote nchini tukishirikiana na Wizara ya TAMISEMI pamoja na Wizara ya Elimu ili miundombinu iweze kuboreshwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikujulishe kwamba zoezi hili limefanyika tukishirikiana wizara zote, na katika bajeti yetu hii ambayo tumepitisha Mheshimiwa Waziri Mkuu, zaidi ya bilioni 2 tumetenga kwa kuanzia mikoa kadhaa ili miundombinu iboreshwe, watoto wetu waweze kucheza vizuri katika shule zao.
Na kutukutanisha katika viwanja hivi vya Ali Hassan Mwinyi katika mkoa wa Tabora tukiwa salama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru wewe binafsi na kwa kipekee kabisa kukubali kuwa mgeni rasmi katika mwaliko wetu wa kuja kufungua mashindano ya michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA. Sisi wanafamilia ya UMITASHUMTA na UMISETA tulipata bahati ya kuwa na wewe katika uzinduzi wa mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA yaliyofanyika mkoani Mtwara mwaka 2021. Tumekutana siku ya leo tarehe 4 Agosti mwaka 2022 ili utufungulie mashindano ya michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA pamoja na kuzindua vitabu vya mikakati ya kuboresha elimu msingi na sekondari kwa mwaka 2022. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa upande wa michezo, serikali ya awamu ya sita imefanya jitihada kubwa sana katika kuimarisha na kuboresha michezo ya shule za msingi, sekondari na vyuo vya ualimu nchini, ikiwa ni pamoja na moja, kuhakikisha fedha kwa ajili ya kuendesha michezo ya UMITASHUMTA, UMISETA na UMISAVUTA zinatolewa kila mwaka na kwa mwaka huu jumla ya shilingi bilioni 2.1 zimetolewa kwa ajili ya uendeshaji wa michezo hii utakayoifungua siku hii ya leo. Mbili, kuhakikisha fedha kwa ajili ya maandalizi ya miundombinu na viwanja vya michezo inatolewa na kuwawezesha wanafunzi kushiriki michezo yote iliyopangwa kwa ufanisi mkubwa. Tatu, kuboresha miundombinu ya viwanja vya michezo katika shule za msingi na sekondari, ambapo serikali ya awamu ya sita Chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imebainisha shule 56 ambazo zitakuwa vituo vya michezo katika mikoa. Shule hizo zitaboreshewa miundombinu ya michezo na taaluma ili zitumike kuendeleza wanamichezo mahiri watakaotambuliwa katika mikoa husika.